Yes, tumepita Oujda, tukaja Saidia, tukaenda Berkane, tukarudi Saidia.
Okay, sawa. Tuzungumze sasa mazingira ya hapa Saidia, hali ya hewa ni sawa na kule Casablanca, pamoja na vyote ambavyo vimetuzunguka hapa kabla tujaja kwenye eneo la timu.
Hali ya hewa ni nzuri. Sasa hivi ukanda huu wa kaskazini ambao unashare hali ya hewa na Ulaya ni joto.
Rudia hapo kwanza, rudia.
Ukanda huu wa kaskazini ambao unashare hali ya hewa na ama geographical location na Ulaya ni joto hivi sasa. Kwa hata tumekuja huku ni joto. Kukiwa kuna baridi huku muda huu wewe hautoki nje. Yes, na wala hauwezi kuvaa hiyo shati yako ya sanda. Lazima utavaa sweta kubwa lile kama la Arsene Wenger. Utajificha humo ndani. Tulikuja kucheza group stage nakumbuka na Berkane. I say wachezaji wenyewe walikuwa wanafanya mazoezi wakiwa wamevaa masweta makubwa, sio vijacket, wamevaa masweta, wamevaa gloves, soksi kubwa mpaka umu. Ilikuwa ni hatari hiyo baba. Ukizungumza unatoa moshi.
Watu walikuwa wanakunywa maji au chai?
Maji ya nini? Chai unakunywa kama maji tu. Wa! Ilikuwa ni baridi kali vibaya mno. Asilimia kubwa ya watu tuliokuja nao waliumwa, ikiwemo mimi mwenyewe niliumwa. Homa, mafua, mbele kama huoni hivi. Lakini sasa hivi tumekuja, hali ya hewa ni nzuri, unaweza ukatamba hata kifua wazi ama na singlendi. Na of course hii ndio hali ya hewa yetu sisi Wandewa wa Tanzania. Maana yake ni kwamba ni hali ya hewa ambayo tunaweza tukafanya nayo kazi vizuri tu.
Mimi miongoni mwa kitu ambacho kimenifurahisha jana ni kuwa karibu na mpaka wa Algeria. Wewe uliuona huo mpaka huo?
Ya, nimeuona, na kwa wale ambao wanapata nafasi ya kutembea, unajua Oujda ni dakika 20 tu kutoka Oujda kwenda Algeria. Yes, na kuna sehemu ukishatembea unakuta ule mpaka sasa ambapo kule unaona wa Algeria, huku unaona wa Morocco, unaweza kutoka kule ukaja huku. Yes.
Tunduma fulani.
Tunduma fulani hivi. Kwa hiyo kwa watu of course wameenjoy sana, wamefurahia vitu vingi, mazingira, wamepata kutanu. Unajua kutembea ni kujua. Kwa watu wametembea wamejua. Asante Simba Sports Club.
Sawa semaji, mbali ya hilo turudi sasa kwenye jambo la msingi ambalo limetuleta hapa hii leo. Kidile Mwali Kivika ndiyo siku yenyewe, jambo lenyewe ambalo limetuleta hapa. Tuzungumzie maandalizi ya wachezaji, benchi la ufundi, kama kuna mchezaji mwenye changamoto au shida, na maandalizi yote yakiwa yamebakia saa chache kabla kuenda kwenye uwanja wa mchezo wenyewe.
Tumeisubiri hii siku kwa miaka mingi sana. Miaka 32, 33 tumeisubiri hii siku. Mwanasimba aliyezaliwa mwaka 93, baada tu ya kuzaliwa akaanza kuisubiri hii siku. Mwanasimba waliozaliwa huko nyuma wameisubiri hii siku. Hii siku tumeisubiri kwa muda mrefu kweli kweli, na hatimaye hii siku imefika. Hii siku tumeingojea, hii siku tumeiombea ifike, hii siku tumeitaka kweli kweli. Asante Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya ya kufika siku hii ya leo ya tarehe 17 ya mwaka 2025. Ni siku ya maana mno kwetu Simba Sports Club. Ni siku ya thamani mno. Siku kama hii iliwahi kutokea miaka 33 iliyopita, mwaka 93. Sasa mambo mengi yamepita, muda mwingi umepita, hatimaye siku imekuja kujirudia tena. Wanasimba, siku tuliyoisubiri imefika. Tumeisubiri hii siku kwa sababu nyingi nyinginezo, lakini sababu kubwa ni kutaka kuandika historia mpya barani Afrika, ni kutaka kuiheshimisha Simba yetu, ni kutaka kuipeleka Simba to the next level, Tunataka Afrika itutambue, tunataka Afrika ituogope, tunataka Afrika ituheshimu. Tunapataje sifa zote hizi tatu? Tunazipata kwa Simba kuchukua ubingwa wa Afrika, na ubingwa wa Afrika unaanza hii leo kuelekea tarehe 25. Afrika ina watu majivuni sana. Afrika hii mtu kama hakujui hawezi kukuheshimu wala kukuogopa. Ndio sifa ya Waafrika. Unanielewa vizuri eh? Na ndio maana unaweza mtu akakupiga mkwara, wewe unanijua mimi?
Mimi nani wewe?
Najua mimi nani wewe? Umeshamuonesha dharau, sasa ndo unanijua mimi nani? Hiyo ndiyo Afrika. Afrika bila kujuana hatuwezi kuheshimiana. Simba tunataka Afrika itufahamu, tunataka Afrika itujue. Na itatujuaje Afrika? Ni kwa Simba kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu. Mechi ya leo ni mechi ya kwenda kutafuta ushindi. Mechi ya tarehe 25 ni mechi ya kwenda kutafuta ubingwa. Na ukichukua ubingwa mbele ya Morocco, ubingwa mbele ya Berkane, unapata heshima unayoitaka. Afrika hii tunaheshimika, tunaogopeka, tunatambulika kwa sababu tumewahi kufanya makubwa, kuwafunga Al Ahly, kuwafunga Berkane hawa, kuwafunga Wydad, lakini hatujafikia kile kiwango cha kuogopeka tunachokitaka, kiwango cha kuheshimika tunachokitaka, na kiwango hicho tutakipata kwa Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Ndio maana hii Simba hii siku tumeitaka sana. Tunataka Simba hii ikishuka kwenye airport yoyote Afrika hii, wahudumu wa airport waanze kujigonga gonga kwa kuogopa wakiiona Simba akishakuwa bingwa wa Afrika. Tunataka tukishuka pale, Simba bana, hawa ndio wale mabingwa wa Afrika. Watu wanaanza kuhanya.
Lakini hiyo ipo sasa hivi.
Bado sio kwa kiwango kile sasa. Tunataka iwe kwa kiwango kile, na hiyo kazi tunaianza hii leo. Tunaelewa ugumu wa mchezo huu. Nimesema na narudia tena. Tunacheza na Morocco. Hiyo la kwanza watu waelewe. Tunacheza na Morocco. Huyu peke yake, utaifa wake tu unakupa upinzani mgumu kwenye mechi husika. Tunacheza na Berkane. Tunacheza na bingwa wa ligi kuu ya Morocco, RS Berkane. Sio bingwa wa zamani wa kihistoria, huu ni bingwa mpya 24-25 RS Berkane. Tunacheza na bingwa mara mbili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunacheza na mwana fainali mara 4 ya kombe la shirikisho Afrika. Tunacheza na bingwa wa Super Cup.
Kigogo kweli kaka.
Ana sifa hizo.
Kigogo, kigogo tano.
Ana sifa hizo. Na sifa nyingine ya ziada ni kwamba tunacheza na bingwa mtetezi, kwa sababu bingwa ameshatolewa Zamalek. Bingwa anayefuatia mwaka wa nyuma ni yeye 23-24. Zamalek ni 24-25. Ujue tunacheza na kigongo kweli kweli, na inawezekana hii ikawa ndiyo mechi yetu ngumu zaidi kuwahi kucheza Simba Sports Club katika maisha yetu. Inawezekana tumewahi kucheza mechi ngumu dhidi ya Ahly, dhidi ya Zama, dhidi ya Wydad, dhidi ya Raja, dhidi ya Orlando, dhidi ya Kaizer, sijui dhidi ya nani, lakini hazikuwa na weight ya fainali. Hii ni fainali. Hii fainali yoyote ina asili ya ugumu.
Ni finali.
Namna ambavyo sisi tunalitaka kombe ndivyo wanavyolitaka kombe Berkane. Mvutano ni mkubwa kweli kweli, yani ile friction ya wao na sisi ni kubwa vibaya mno. Ni mechi ngumu Tobi, ni vema kila mwana Simba akatambua ugumu wa mechi hii, na tunaelezana ugumu wa mechi hii ili tunapokwenda kwenye mapambano tujue tunatakiwa kupambana kwa namna gani. Unaposujudu kumwomba Mwenyezi Mungu, ujue unasujudu ukiomba jambo gumu kiasi gani. Unapopiga goti kumwomba Mungu, ujue unapiga goti kubwa kiasi gani la kuomba ushindi hii leo. Mechi ya leo Mechi hizi mbili tumezigawanya kwenye categories mbili. Mechi ya leo ni ya kutafuta ushindi. Mechi ya tarehe 25 ni ya kutafuta ubingwa. Wana Simba, twendeni RS Berkane, twende tukapigania ushindi hii leo.
Wanajeshi wetu tuliokuwa nao hapa kwa maana wachezaji na benchi la ufundi wote wapo vizuri kuelekea huo mchezo?
Ya, wote wako vizuri sana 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 sana. Nimetazama mazoezi ya jana, ile energy waliokuwa nayo. Unajua mazoezi ya mwisho yanakuwa ni soft, kuhofia kupata majeraha, lakini mazoezi ya jana mzee yalikuwa very intensively, yani watu wanafika wanagongana. Kuna muda aligongana Kamara na nani na Mpanzu mpaka na Nouma mpaka maini akacheza. Nikamwona daktari amekimbia faster kwenda kutoa huduma ya matibabu, sababu kila mmoja anajua yeye ile shida ile, na wote wawili, kwa sababu wote wale wamekwenda chini, lakini niko na watu wananyanyuka mzee, kama nodi la Terminator, wakanyanyuka wakajikunguta wakaendelea na mazoezi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wote wako sawasawa, wote wako vizuri na tuko tayari kwa ajili ya vita ya leo.
Semaji, tulikuwa wote kwenye mkutano wa nahodha au senior player kwenye kikosi chetu Che Malone Fondoh pamoja na kocha Fadlu Davids. Walau comment kidogo kwa Fadlu, lakini uniambie kile ambacho umezungumza Che kwako wewe ndani pengine kilizungumza nini, uwatafsirie wana Simba.
Shema amezungumza vitu vingi. Amesema of course sisi kwanza tunakubali ya kwamba timu yetu haina experience na finali. Asilimia 90 ama 95 kama sio 99 kabisa, wanacheza fainali yao ya kwanza ya CAF, wakitoa Fabrice Ngoma ambaye anacheza fainali yake ya tatu. Kwa hawa wachezaji tuliokuwa nao pamoja na low experience waliokuwa nayo kwenye upande wa fainali, lakini Che Malone ametuhakikishia ya kwamba watakwenda kujituma kadri wanavyoweza kwa kufuata maelekezo ya mwalimu kuweza kutimiza majukumu ya leo. Na jambo ambalo lilifurahisha watu wengi ni kwamba wachezaji wakubwa wanajua kucheza mechi kubwa pamoja na inexperience yao, lakini haiondoi ukweli kwamba Mpanzu ni mchezaji mkubwa, anajua anapaswa kufanya kitu gani katika mechi ya leo. Haiondoi ukweli ya kwamba Abdulrazak Hamza ni mchezaji mkubwa, anajua anatakiwa kukaba kwa nidhamu ya aina gani katika mechi ya leo. Haiondoi ukweli ya kwamba Kibu Dennis ni mchezaji mkubwa, anajua namna gani ya kushambulia katika mechi ya leo. Kwa hiyo pamoja na kutokuwa kwao na uzoefu, lakini Che Malone ameweka wazi kwamba wao ni wachezaji wakubwa na wanajua namna ya kucheza mechi kubwa. Na jana kusema kweli, Shema alikuwa very emotional. Yani alikuwa anazungumza kutoka rohoni kabisa, yani unamuona kama anataka kulia hivi. Ni dhahiri kwamba mechi alikuwa anaitaka kweli kweli. Sasa huyo ni mmoja, wengi wanaitaka mechi. Na kwa nini wanaitaka mechi? Ukiachilia mbali financial status yao ambayo itakuwa mno, yani fedha ambazo watazipata baada ya kupata huu ubingwa, lakini heshima yao kwenye mataifa yao itaongezeka maradufu. Che Malone Fondoh huyu ambaye tunamuona hii leo baada ya ubingwa wa Afrika akinyanyua trofi hivi akiwa amejifunga bendera ya Cameroon. Eto'o anamuona pale nyumbani kwao Cameroon, wanasema yule ni mwanetu wa Cameroon, tumtazame kwa jicho jingine. Mpanzu anachukua ananyanyua ndoo hivi akiwa na bendera yake ya Kongo kiunoni ama begani hivi, wanamuona watu wa kwao, wanasema ile ni Kongo man imechukua ubingwa wa Afrika, tumtazame kwa jicho jingine yule mtu. Shabalala, heshima yake inaongezeka maradufu na anakuwa ndio nahodha mwenye mafanikio zaidi Simba Sports Club, hajawahi kutokea kama yeye. Kwa hiyo ni mechi ambayo wachezaji wanaitaka kwa sababu wanajua inakwenda ku uplift heshima yao Afrika nzima.
Tumalizie semaje? King Faida yupo, tuna mashabiki hapa na mashabiki wengine wako katika maeneo tofauti tofauti, Dar es Salaam nyumbani, Tanzania na maeneo mengine. Tuzungumza nao walau kwa uchache kisha nikuache endelee na majukumu.
Faida atakiamsha pale katika uwanja wa Berkane. Tutaanza hapa timu ikiondoka kuelekea airport tutakishtua kidogo uwanja wa Berkane pale tutakaa kinyonge. Of course watatuzidi kwa sababu wao ni wengi zaidi, kwa sababu uwanja unaingiza watu 15,000, sisi tuko 300 400, alafu 12,600, 14,600 wote ni wao. Kwa hiyo automatic wao watakuwa ni wengi zaidi, lakini tunachowahakikishia ni kwamba hatutakaa kinyonge. Hatutakaa kinyonge hata kama wapo kwao. Kuna ngoma mbili, kuna hata kama wapo kwao alafu na tupo kidogo. Kuna hata kama wapo kwao, nakwambia kesho hatutawaacha salama. Alafu na tupo kidogo, tupo kidogo lakini tunaweza. Mchezo na Simba una hatari we. Tupo kidogo lakini tunaweza. Kwa hiyo Berkane pale tutakaa kinyonge, tutakiamsha kwa udogo wetu huo huo kwa maslahi yetu, na baada hapo tutakuja kumalizia vita kamili Benjamin Mkapa.
Nashukuru sana semaji.